Alizeti sio kutupia tu, lazima uipande sawa sawa, uweke mbolea. Ukiweka mbolea utapata mazao mengi zaidi. Hata vitunguu tunajivunia, tuna vitunguu, lakini watu wangetumia mbolea sahihi inge double uzalishaji wa vitunguu. Kule Mang'onyi wananiambia eka moja ya vitunguu wanapata gunia 70 mpaka 80. Kwa nini? Sababu moja tu, kupanda vizuri, kumwagilia maji vizuri, dawa na mbolea. Na wauliza watu mimi wa kiwanda kile cha Dodoma, kwenye eka moja ya vitunguu unapandia mifuko 4, unaweka mifuko 2.5 kukuzia, unaweka mifuko 2.5 kunenepeshea. Ukiwa unapanda sawa sawa kwa wakati, unayo hakika utapata magunia 80. Watu wetu wataondoka kwenye umaskini. Kwa wenzangu, tufanye kazi wa kuelimisha watu wetu. Maafisa kilimo, hii ndio kazi ya kufanya. Kazi yenu ni kwenda kuongea na wakulima, kwenda kuambia wakulima umuhimu wa kutumia mbolea, umuhimu wa kutumia mbegu sahihi, umuhimu wa kulima sawa sawa, kuhakikisha mnapima afya ya udongo ya kila mkulima, ili mwambie afya shamba lako hili kwa hali ilivyo, unatakiwa utumie mbolea kiasi hiki, mbegu hii, na hii ndio kazi ya maafisa kilimo. Tukifanya hivyo, niwahakikishieni ndugu zangu, Singida itaingia kwenye ramani ya uzalishaji wa nchi hii. Lakini kama hatutakuwa na matumizi sahihi ya mbolea, mbegu sahihi, niwaambieni tutabakia year in year out, kilimo ni kile kile. Serikali inajitahidi tena. Singida niwaambieni tuna bahati, serikali hii it is serious investing on Singida. Inatupa mbegu za alizeti, karibia mbegu zote zinazozalishwa na ASA zinakuja Singida. Tunaletewa mbolea za ruzuku. Lakini leo hii tunavyoongea sasa, kuna zaidi ya miradi miwili mikubwa na mingine iko njiani inakuja ya umwagiliaji ambayo inaenda kukosti zaidi ya bilioni 50 in Singida. Sasa kama serikali ina invest so heavily hapa Singida, alafu sisi maafisa kilimo hatuwasaidii wananchi hawa wajue mbinu bora za kilimo, umaskini unaondokaje? Naombeni maafisa kilimo, na mimi nishasema niliwaambia wakurugenzi nataka ripoti ya wa maafisa ugani wa kila wilaya, kila halmashauri, ripoti yao ambayo tuliweka vigezo. Cha kwanza, wametembelea wakulima wangapi. Cha pili, matumizi ya mbolea, ameweza kuencourage wakulima wangapi kwenye eneo lake kutumia mbolea. Tatu, ugawaji wa mbegu za alizeti. Nne, amepima mashamba mangapi afya ya udongo. Haya ndio tulisema ndio tutakayowapimia maafisa ugani. Kwa maafisa kilimo wenyewe wa wilaya, kazi yenu moja kubwa, hakikisheni maafisa ugani hawa, na rais ametuletea pikipiki 195. Kila afisa ugani ana pikipiki, kwa hana sababu ya kutokwenda wapi? Ya kutokwenda kuwatembelea wakulima. Mnataka nini sisi? Naombeni tukatekeleze wajibu wetu.
Ili tuweze kubaini ni eneo gani ambalo lina upungufu wa uchukuaji wa mbolea na mbegu, maafisa kilimo twendeni tukafanye analysis ya kila kijiji, kila kata na kila, yani utajua kwamba kuna kijiji fulani ambacho chenyewe ndio kimechukua mbolea chache au hakijachukua mbegu ya alizeti kabisa. Kwa hiyo ujue kwamba unaelekeza nguvu mahali gani. Hii masuala ya kujumuisha kwamba ni tani fulani kwenye wilaya nzima, yawezekana kuna kijiji mpaka dakika hii kimechukua tu hata tani moja haijafika ya mbolea, lakini hicho kijiji kimo ndani ya wilaya. Kwa hiyo taarifa ile ambayo utakayochambua ndio itakayokuelekeza kwamba nguvu upeleke mahali gani. Ikiwezekana hata kile kijiji umwambie mwenyekiti wa kijiji aweze kuitisha mkutano wa hadhara na kuambia watu mbolea inapatikana wapi. Hizo ndio mbinu. Lakini tukifanya tu collectively kwa maafisa ugani wote unaoita kwenye kikao bila kuwa na huo uchambuzi wa data vizuri, ukajua ni nani ambaye hajachukua mbolea, nani ambaye hajachukua mbegu, hatutapata mafanikio kwa mara moja. Kwa hiyo mimi ninaamini tukifanya situational analysis na tukabaini kila kijiji kwa kijiji, tutajua ni mahali gani tupeleke nguvu zaidi.